Wakati serikali ya CCM imewahi kupigwa upofu na Mungu, basi ni wakati huu. Mheshimiwa Spika, maji ni siasa. Maji ndo kila kitu nchi hii. Na kama ukitaka uendelee kuwepo madarakani, hakikisha ya kwamba umewapelekea Watanzania maji. Ukienda vijijini, wananchi wanalia, wanalalamika maji. Ukienda mijini, wananchi wanalia, wanalalamika maji. Lakini unashangaa watu hawa hawaoni, hawasikii, hawaelewi. Fedha nyingi wamepeleka sijui wapi. Mheshimiwa Spika, nilitamani waziri wa fedha awepo hapa, naona hayupo, maana huyu ndo tatizo. Nilikuwa mjumbe wa kamati ya kilimo na maji. Kilio kilikuwa ni hiki hiki tangu niingie bungeni mpaka leo, fedha haziendi. Mheshimiwa Spika, walitenga zaidi ya bilioni 600 haziendi. Leo wanaleta tena. Shida sio hawa mawaziri waliokaa hapo, shida ni huyu waziri wa fedha na naibu wake. Hawa ndo tunatakiwa tuwasurubu kweli kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi niwashukuru sana waziri wa maji na naibu wake, wanajitahidi, wanafanya kazi nzuri, ila wanaangushwa na huyu mtu huwa anakaa hapa. Sasa amekimbia, ngoja nimwache.
Naibu wake yuko pale.
Mheshimiwa Waziri, ulikuja Serengeti ukauona ule mradi wa maji pale Mugumu, una zaidi ya miaka 5. Kama usingelikuja kwenye mradi ule, maana yake hakuna chochote ambacho kingekuwa kinaendelea pale. Lakini ujio wako umesababisha mambo sasa yaende vizuri. Ni ushauri tu kwamba jitahidini, kwa sababu nyie ndo mnatoa fedha, jitahidini iwezekanavyo, nendeni kwenye miradi yote nchi nzima. Ni bahati mbaya sana hamna chombo kinachosimamia kwa niaba yenu. Ukienda, ulikuja Serengeti, ulienda kwenye ule mradi wa Mugumu. Kuna mradi wa maji Nyagasense ulitumia zaidi ya bilioni 500, mpaka navyoongea hakuna maji. Imetulazimu kama halmashauri tuutangaze upya, lakini fedha za wananchi zilishatumika pale. Kuna mradi wa maji kata ya Kibanchebanche, kijiji cha Kibanchebanche, mradi ule umetumia shilingi 557 milioni, na kampuni iliyokuwa inajenga mradi ule inaitwa Gross Investment Company. Wamejenga DP, wamejenga tenki, wamejenga powerhouse, chanzo cha maji hakuna, na mkandarasi alishatokomea. Na ndio maana nilikuwa nalia, Mheshimiwa Waziri, ungefika pale Serengeti nikakupeleka mwenyewe ukaona pesa zimechukuliwa, lakini chanzo cha kuleta maji kwenye tenki hakipo mpaka leo na hakuna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo nikuombe kwa hili Mheshimiwa Waziri, ama wewe ama naibu wako, naomba aje twende Serengeti akajionee mwenyewe. Lakini wakati anakuja, anakuja na wataalamu wake na hatua ya nini kifanyike kwa ajili ya kurescue milioni 557 hizi ambazo zimetumika lakini hakuna maji. Mheshimiwa Waziri, pia niombe wakati unapokuja kujibu, kuna zile fedha ambazo ni mkopo kutoka serikali ya India. Nataka kujua zimekwamia wapi? Maana tangu bajeti ya kwanza tulianza kuzungumzia fedha za mkopo kutoka serikali ya India. Imepita miaka hiyo mpaka leo hazijulikani. Kwa hiyo naomba unapokuja kuenda hapo ueleze wananchi wa Mugumu ni lini watasambaziwa maji. Maana mradi wa maji Mugumu ni moja ya miradi ambayo ilikuwa inapata hizi fedha za kutoka India. Lakini jambo lingine ninaomba unapokuja pia uje na ufafanuzi. Mradi wa maji Mugumu uko klasi gani? Uko klasi gani? Najua uko klasi C. Je, unastahili kupewa ruzuku kwa ajili ya kulipia umeme? Na kama unastahili kupewa ruzuku, nani yuko responsible na kulipa hiyo fedha? Maana wananchi wanapata shida kila siku, tunachangishana tu kwa ajili ya kulipia maji, lakini ni mradi ambao unastahili kupewa ruzuku na serikali kwa ajili ya kulipia bili. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, Mimi niwashukuru, mnafanya kazi nzuri, lakini mnatakiwa kwenda mradi mmoja baada ya mwingine. Asante sana.
Bas, bas. Ba, ba. Ba, no, no. Bas, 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 bas. Bas. Tiri, suwari. Tazama, kiona. Tazama, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.